Kwanza nashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini na kunipa hii nafasi ya kuwa katibu wa wazazi mkoa wa Ruvuma. Na ndugu zangu, kwenye Chama cha Mapinduzi nimetumikia maisha yangu yote. Nimeanza nikiwa katibu mwenyekiti wa vijana wa tawi, nikaja kata, baadaye nikaja kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, na baada hapo nikaja kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa na mjumbe wa kamati ya siasa mkoa. Lakini vile vile wakati nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi wilaya ya Songea mjini na kamati ya utekelezaji wilaya ya Songea mjini. Kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa, lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Nimekuwa kwa kipindi kirefu tu. Na baada hapo 2015 16 kawa kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tunduru, na nilikuwa na jukumu moja la kuhakikisha chama kinashinda. Wakati ule uchaguzi ulikuwa mgumu sana, nyinyi wote mtajua. Na baada hapo nikaendelea kuwa mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi. 2020 tukawa kwenye mkoa wa Ruvuma uliunda task force ya kusaidia ushindi kwa mkoa mzima, na mimi nikawa ni mjumbe na nikakabidhiwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo muda wote tumekuwa tunatumia chama, tunatumikia wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa ni katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Ruvuma. Ninaamini jumuiya hii ina dhamana kubwa sana, kwa sababu jumuiya ya wazazi humo ndani yake kuna wanawake ambao pia wako UWT, humo ndani yake kuna vijana ambao wako kwenye jumuiya ya vijana. Ili mradi tu ni wazazi. Wazazi tuna jukumu la malezi kwa vijana wetu. Kwa hiyo na kipindi hichi ni kipindi cha kusimamia malezi, na tuna jukumu la kuelekeza vijana wetu. Vijana wanaoibukia saizi hawajui nchi ilikotoka. Lakini tukizungumza ukweli, katika vipindi vyote vya awamu zote, sitazungumzia awamu ya kwanza, sitaifahamu sana, lakini hata awamu nyingine, hamna awamu ambayo imefanya kazi kubwa baada ile awamu ya kwanza kama awamu hii ya sasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi waandishi wa habari mtashuhudia. Leo hii tuna fedha zinaletwa kwa ajili ya kujenga shule za msingi bila kumchangisha mwananchi, shule za sekondari bila kuchangisha mwananchi, vituo vya afya bila kuchangisha mwananchi. Nikija na takwimu tu za Songea manispaa peke yake, mtaona tuna shule mbili zimejengwa, na sasa kuna shule nyingine tena ya tatu ya ufundi inakuja na fedha tayari ishakuja zaidi ya bilioni 1.6. Kwa hiyo mtaona namna gani ambavyo awamu ya sita inafanya kazi. Sasa sisi kama wazazi, jukumu letu kuhakikisha watoto wetu, vijana wetu wanatumia zile fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya. Lakini ni jukumu letu na nyinyi waandishi, nchi yetu iendelee kutulia. Hatutakiwi kuhamasisha vijana wetu waanze kufanya migomo, maandamano, vitu ambavyo havifai. Wanatakiwa watumie fursa za uchumi zilizoko. Mkoa wetu wa Ruvuma una uchumi mzuri sana. Ukiingia kwenye kilimo, mtaona leo NFRA wananunua. Wote waliolima saizi wanapata mamilioni ya hela. Hiyo ni mahindi peke yake. Hakuna kilimo kinachogoma katika mkoa wetu. Umeona wakati wa korosho watu wanauza, umeona kahawa, umeona safari wameuza zaidi ya 4,000 kilo moja. Lakini wakilima viazi, mnaona mkoa wetu una fursa za madini mbalimbali. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuwa watazamaji. Kwa hiyo kama jumuiya ya wazazi tutakuwa na jukumu la kuelimisha vijana wetu watumie zile fursa.